Junior Achievement Tanzania imeendesha program ya Job Shadow. Program ya Job Shadow huwapa nafasi wanafunzi wa kidato cha sita kufanya mafunzo kwa vitendo kwenye kampuni yoyote inayojiendesha kibiashara. Leo hii vijana 19 kutoka shule ya Jangwani na Benjamini Mkapa, zote za jijini Dar es Salaam, wameshiriki kwa pamoja programu hii itakayoendeshwa kwa muda wa siku moja, yani saa 8 za kazi. Hapa mratibu wa Junior Achievement Tanzania Hamis Kasongo anaeleza kwa kifupi kuhusiana na program ya Job Shadow.
Naitwa Hamis Kasongo, Program Coordinator wa Junior Achievement Tanzania. Tupo leo Citibank kuwaleta vijana kutoka shule ya Jangwani na Benjamin, vijana 19 kuja kufanya Job Shadow. Program ya Job Shadow ni program ambayo inaendeshwa na Junior Achievement, lakini inadhaminiwa na benki ya Citi, na ni program ambayo inawapa vijana wa kidato cha sita ambao wameshafanya mafunzo ya Junior Achievement ya Company Program kuweza kujifunza hali halisi ya wakiwa kazini. Wamejifunza company program wakiwa mashuleni. Sasa tunapowaleta kwenye benki ya Citi wanakuwa wamejifunza practical ya kile walichojifunza kwenye company program. Programu hii kwa leo tunavyofanya hivi ni kwamba imefanyika worldwide, popote pale ambapo JA Africa ipo, kwa nchi 15 za Afrika, program kama hii ya Job Shadow inafanyika. Lakini program za JA zipo duniani kote. JA iko katika nchi zote za dunia, na kwa Afrika ina nchi 15 kwa sasa. Na kwa hapa Dar es Salaam, kwa hapa Tanzania JA imefikia, program zake zimefika katika mikoa ya Dar es Salaam, Iringa, Kilimanjaro, Zanzibar, Lindi na Mwanza, na tupo pia Dodoma. Kwa hiyo tunafanya kazi mashuleni na nje ya mashule, lakini kwa program iliyotuleta leo Citi ni ya program ya ndani ya shule ambayo inaendeshwa kwa muda wa miezi mitatu, inaitwa Company Program. Na kwa leo watapata program inaitwa Job Shadow ambayo watakaa kwa muda wa masaa 8 benki kujifunza shughuli zote za benki kulingana na department zao walizokuwa wamejifunza huko mashuleni.
Kwa mwaka huu programu hii imefanyika chini ya udhamini wa Citibank ambao wamekuwa wakifanya udhamini huo takriban kila mwaka. Lengo hasa likiwa ni kuwapa jukwaa wanafunzi hawa ulingo wa kuweza kuvielewa zaidi vitengo vilivyomo ndani ya benki hiyo. Huyu hapa Frank Kalage, afisa habari wa Citibank.
Jina nijitambulishe, naitwa Frank Kalage, ni afisa uhusiano wa Citibank Tanzania Limited. Siku ya leo tumewakaribisha vijana wetu hawa kutoka Jangwani na Benjamini Mkapa ili waje wajifunze, inaitwa Job Shadow. Job Shadow ni program ambayo inakuwa organized na watu wa Junior Achievement kwa ajili ya kuwafundisha vijana jinsi ya kufahamu makazini kule na kuwatayarisha kwa kule wanakwenda wategemee kitu gani. Na ni vyema mara nyingi ni kuwa wao waweze kwenda wakafanya na wafanya kazi kwa masaa 8, wakawepo pale wakajifunza kile kinachokuwepo kinafanyika, ili waweze kujua kwa mtu akiwa mfanya kazi na kufanya kazi gani. Kama Citibank sisi tunawadhamini Junior Achievement katika nchi nyingi duniani, sio Tanzania peke yake. Na program zetu nyingi ambazo tunazidhamini kwa ajili ya Junior Achievement ni pamoja na hii ambayo inaendelea leo. Siku ya leo tumeichukua mahsusi kwa sababu sisi tuna kitu kinaitwa Global Community Day, ni siku ambayo sisi tunataka kujitolea, turudi kujitolea kwa ajili ya kushiriki na wananchi.
Ana kwa ana nilizungumza na wanafunzi hao watakaoingia kwenye programu hii ya Job Shadow, nao walikuwa na haya ya kuzungumza.
Naitwa Sonia Apollo, nimetokea Jangwani form 6. Leo niko hapa Citibank kwenye program ya Junior Achievement ya Job Shadow. Hii ni program ambayo inatufundisha jinsi kampuni au benki kama hii na jinsi inavyofanya kazi. Tulijifunza katika program ya Junior Achievement shuleni kuhusu jinsi kampuni inavyotakiwa kufanya kazi. Kwa mfano mimi MD sehemu yangu, kwa hapa nakuja kujifunza zaidi jinsi hawa kama benki MD anafanyaje kazi yake. Na ni programu nzuri ambayo nimeifurahia sana.
Naitwa Fatma M. Funga, Kidato cha sita kutoka shule ya sekondari Jangwani. Tupo hapa Citibank kwa ajili ya kujifunza jinsi benki inavyojiongoza na kampuni kwa ujumla. Tumeletwa hapa na taasisi ya Junior Achievement Tanzania.
Kwa jina naitwa Sofia Nzuruni, ni mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya sekondari Benjamin William Mkapa. Tupo hapa Citibank leo kwa ajili ya kujifunza masuala yote yanayohusiana na mambo ya kampuni na benki kwa ujumla, jinsi gani benki inafanya kazi zake na pia yani kujifunza in practice jinsi ya kufanya kazi na watu mbalimbali katika benki katika department tofauti tofauti. Tuko chini ya Junior Achievement Company Program ambayo ni taasisi inayojihusisha na masuala ya kuwafundisha vijana mambo yote yanayohusika na ujasiriamali, ambao wanashirikiana na Citibank ambao ni wadhamini wa Junior Achievement. Kwa leo tutajifunza mambo yote ambayo benki inakuwa inafanya na kampuni zote kwa ujumla.
Naitwa Eliakim Kagose Ochieng, nipo hapa Citibank kwa ajili ya kujifunza, na ni shukrani zangu kwanza za dhati narudishia kwa Junior Achievement ambao wamekuwa pamoja nasi wakitulea kwa muda mrefu, wametufundisha masuala ya ujasiriamali na wametupa zaidi confidence na uzoefu juu ya mambo mbalimbali ya masuala ya ujasiriamali na kutufanya sisi kama vijana kujiaminisha kwa masuala ya ujasiriamali. Kubwa zaidi nipende kuwashukuru sana Citibank kwa mafunzo ambayo wametupa, na nimejua zaidi kwamba Citibank wanajihusisha na vitu gani, na vile vile ni kwa ajili ya program ambayo tuliopo hapa kwa ajili ya kujifunza zaidi juu ya kazi na masuala ya kazi na kutupa uzoefu.
Junior Achievement ni taasisi ya kimataifa inayotoa elimu ya ujasiriamali mashuleni na ipo katika nchi 117 duniani. Kwa Afrika imefikia nchi 17, Tanzania ikiwa mojawapo. Maimuna Kubegea, Mwananchi Digital.